Babu nani tena?
Yesu chukua hapo kati mwanangu, umechukua namba juzi, oh, njoo nyumbani hapa.
Ah.
Njoo mageto hapa aketa sele.
Tatizo lako unajua ipo vipi? Lazima akuumize kichwa. Unajua zile? Lazima akuumize kichwa, unajua kwa sababu gani? Wewe una bado na bezi kule kule. Unajua? Badilisha sasa hivi mwelekeo babu. Jana sasa. Jana. Mtaani pale. Ulivyoniacha tu, yani ulivyotoka tu babu. Izi ule nani kaja?
Ni nani huyo?
Ah, yule mtoto wa manani pale kati pale. Babu hatari. Mtoto kaja ninavyokuambia karibia mpaka ndani fresh. Unajua zile. Mtoto masebele masebele hatari ninavyokuambia. Sio poa.
Yule mjamii pale.
Yule yule sasa babu. Sio hata babu ninavyokuambia misebele sebele yake humo ndani.
Vijana, vijana, stori zenu nyewe.
Ni shida babu. Oya, mtoto anakatika hatari. Shida babu ninavyokuambia aibu. Mimi ninavyokuambia sababu ya mjini mishangazi babu. Hawa videge joni hao watatuumiza.
Ndio maana sijakuona kijiweni hapa, nimekaa peke yangu.
Nikae kijiweni mimi nimebaki kijiweni nifanye nini? Kijiweni toka nivutia uzi ninavyokuambia uko wapi di? Ah, mie tena mwanao. Unajua zile? Ah, nachelewa wapi? Kama mimi niko maskani nakuja. Ndio maana ulivyokuja maskani mimi kunikuta. Mimi nimeenda kwa za dunia.
Ko.
Kula ndogo babu kule. Habari ya mjini mishangazi videge joni atatumiza vichwa babu.
Da, mwanangu.
Shida ninavyokuambia.
Ni vijana, stori zenu nyinyi.
Hauna kuambiaje kaka? Hauna niambiaje kaka?
Lakini mimama ndio kila kitu.
Sasa kumbe vipi?
Ila vijana, stori zenu.
Mishangazi ndio yao mimi ninavyokuambia.
Sasa.
Sasa wewe atakuumiza kichwa mwanangu ninavyokuambia. Hatari ninavyokuambia babu, sasa nikwambie saa ndani ninavyokuambia. Tutokaje bwana, unajua katika kuja ile unajua zile. Ngoja. Siandiki mate babu, ngoja. Tupo ndani pale, tupo ndani pale. Unaje mtoto? Hatari ninavyokuambia, angalia. Angalia mwenyewe. Matokeo utapata na mimi utanipenda, angalia.
Bana, yaani stori zenu nyinyi rafiki zangu nyinyi.
Namuonyesha kwa vitendo. Wewe unaniambiaje kaka? Mimi namuonyesha kwa vitendo.
Ah, tatizo kijana.
Vijana mna mambo sana vijana.
Mimi naangalia nakupuliza. Mimi umeona bala? Umeona mtoto?
Mna mambo sana vijana.
Mtoto hatari ninavyokuambia shida. Shida babu, hatari mtoto ninavyokuambia. Aibu. Si umeona mizigo yake hapa? Hatari huko ndani. Kasimama kwanza mtoto ile hatari ninavyokuambia.
Ila mizigo kweli vijana.
Unaniambiaje wewe?
Mizigo kweli mna.
Hatari ninavyokuambia.
Kweli leo nimeamini ule msemo wanaosema wanawake kuwa wanaume baadhi ni mbwa, walikuwa wanamaanisha baadhi ya wanaume. Hivi unawezaje kutoa siri za mtu unayempenda kuziweka hadharani? Kiupande wenu na imani nimefurahia na mnaona ni jambo la kawaida tu, ila ukweli ni kwamba haujamsifia bali umemdhalilisha. Wewe kama ungehitaji kumsifia, basi ilitakiwa umwambie yeye mwenyewe. Labda nikwambieni ukweli, sifa kama hazimfikii mhusika, hizo sio sifa, bali huo ni unafiki. Na nilisahau kuambia jambo moja, mazoea hujenga tabia. Yaani inamaanisha mkiwa mnatoa sifa za wapenzi wenu mbele za watu, kuna hasara mbili. Hasara ya kwanza, kuibiwa tunda lako, au hata utakapokuwa ndani ya ndoa utaendelea kutoa siri za mke wako. Alafu mbaya zaidi, mnazungumza mambo ya ajabu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Kila bora ni bora, bali bora zaidi ndio bora iliyo bora.
Dada yake nakuona ndugu yangu.
Shoga we, ndo natoka. Ulikuwa unakuja kwangu?
Ndio.
Sasa umechelewa wapi mwanzo ndo natoka shoga. Ile safari
Ah, dada bwana naye umeanza. Yaani wewe uishiwagi safari bwana.
niliyokuambia mdogo wangu juzi mwanzo nimeenda nikwambia lile danga. 100,000. Sasa kumbe kuvaa hivi nadhani mchezo.
We, usiniambie dadangu.
Shoga hii kumpagawisha hii akiona huu. Yaani sijui nikwambie nini.
Halo.
Yule baba lazima atanunua kiwanja mwaka huu.
Awe dada.
Kaa hivyo hivyo mjini hapa shoga yangu.
Usiniambie udugu wangu.
Hii ukilala utalaliwa shoga upo.
Lakini dada, juzi umerudi na 100,000 leo shoga yangu.
Shoga hapa mjini we, ukija na jembe utakatua lami. Mambo yenyewe hapa kaga hapo hapo na mikanzu kanzu yako hiyo utafikiri utoke hapa.
Usiniambie. Awe dada, subiri dada nikwambie dada. Shemeji wewe umempatia wapi ndugu yangu? Mbona una haraka haraka sana?
Hii Masaki watu wenye hela zao na mafuta zao, unataka na mwapa viwege utakisha. Niache unanichelewesha mimi.
Shoga yangu juzi mwenzako nime
Habari zenu dada zangu, naombeni munisamehe kwa kuingilia maongezi yenu, ila nina yangu ambayo nahitaji niwaambie. Kwanza, mshukuruni Mwenyezi Mungu kwa kuumba warembo na wenye kuvutia kwa kila atakaye kuangalia. Ila niwaambieni kitu, uzuri wa mwanamke sio sura wala maumbile, kwa sababu sio kila kinachovutia kinastahili kupendwa. Hilo la kwanza. La pili, sio kila unachokipenda lazima uwe nacho. Leo ningependa niwaambie ukweli kuhusu wanaume. Jambo la kwanza, mwanaume akiona umevaa mavazi sio ya kujistiri, kinachofuata ni kukutamani na sio kukupenda. Pia hata kama alikutamani ukiwa uchi wa mnyama, basi akikupenda hatoweza kukuacha utembee uchi kama alivyokukuta. Je, leo tumejifunza nini kuhusu wanaume?
Tumejifunza kuwa wanaume wanapenda wanawake ambao wanajistiri.
Mwambie mwenzio, shepu ni pambo, tabia njema ni bahati. Lakini nawakumbusha, huu ni mwezi mtukufu, sala ni jambo la muhimu sana.